So guys, tumefika mahala ambapo daktari ametuleta. Acha kwanza tusikie chenye anatuambia kwamba
Yes, nilisema sasa napeleka penye gari iko. Yes, sasa kwa saizi sasa nataka kuleta kijana atupe gari. Nilisema kwa leo nataka mtoke na vitu zetu, vitu zenyu.
Mm.
Asante.
Yes, leo nataka tushapata shamba.
Mm.
Mzee tushatengeneza, tusharudisha nyumba iko sawa. Shamba tushapata. Sasa tuko kwa round 3 ya gari.
Tunashukuru.
Yes. So kwa saizi tutapata gari. Kitu cha kwanza tutafanya, tunaleta kijana kwanza. Magari. Yes, tutapata magari kwa leo.
Asante.
Yes.
Asante.
Nakwambia yani nataka ukitoka hapa unaenda kufurahi. Hata kama mnaenda, unajua leo mnaenda happy na magari.
Tunaenda na gari zetu.
Mnaenda na magari zenyu mkienda mahapi.
Unasikia mama yetu?
Asante baba.
Unajua kudrive?
Ah, sana. Mbaya sana.
Hmm? Na
Ai,
Mzee unajua kudrive?
mzai?
Eh, mimi siwezi.
Sasa hebu sasa
Nimepeleka malori za jeshi.
ashindwe aje.
niwaulize aje.
Hata tutaenda,
Ah, unajua gari ni mbili, ndio nauliza tu.
Soja. Soja mzima.
tunaweza ziweka parking atuende na Uber.
Sasa ndio nauliza. Kwa leo sasa unaenda kuendesha ama wewe pia
Ah, unafaa kutoa hapa upeleke kwa nyumba.
Hapana, hatuwezi wachenda kando kando.
Mimi ndio nitakuwa dere wake.
eh?
Hatuwezi enda kando kando, tuende na moja.
Unaenda na moja.
Mimi ndio dere.
Na hii ingine?
Na ingine?
Tunaweka kwa compound yetu, si tumerudisha kwa nyumba.
Mm.
Oh.
Sawa.
Lakini mimi ninge hata kama lakini mngetafuta dere.
Kama
Haina shida.
Juu unajua
tunaweza tafuta,
Tutajipanga, hiyo ni mambo yetu.
vile leo mko na mapenzi kwa ile gari sasa
tunaweza
Mnaweza sahau eh.
hapana, tutaenda na Uber,
bwana mnaweza changanyikiwa.
Hiyo ni mambo yetu. Hiyo
tutaenda na Uber
Sasa
tuachie. Tuko sawa.
Okay.
mko sawa.
Tuko sawa, tutajipanga.
Sasa
ama tunaweza chukua Uber, lakini tutajua.
Ah, hii mambo tunajua. Si tunajua.
Wacha tuone mali yetu. Mimi nimesema utatu
Tumelea watoto ni wakubwa, sahii ni wakati wetu. Sasa ni wakati wetu wa kuishi. Mtaona hata vile ukikuja kutembelea tena utakuta vile tutakuwa smart.
Mimi pia nitashukuru mkiendelea vizuri. Unajua ni vizuri ambaye yenye ukipatana na Rizy P ama wewe mwenyewe unaweza mpigia mama vitu Rizy P. Nimeshukuru wewe sana. Yaani nimeona kama mambo zangu ambayo tulianza kutembea na wewe nilikuwa
Zimekuwa sawa.
haijakwama mahali, imerudi.
yes, nilikuwa na kudharau kitambo, lakini vile tulianza kutembea niliona mabadiliko.
Kabisa.
Yeah.
Sasa.
Hii mabadiliko ya maajabu hii. Maajabu yenyewe ni kitu moja strange sana, kitu sija expect hata kidogo.
But God has done it.
Yeah.
Oh yes.
Wacha sasa daktari tuelekeze, sisi tuende, watu waone mali yao na kila kitu vile tunafanya.
Sasa nitaleta
Wewe ndio unafaa kutuambia which is the way forward.
Sasa kwa saizi tu kitu nitafanya tu, nitaleta kijana.
Hapa?
Ya, namleta tu hapa. Anakuja tu hapa. Atakuja tu hapa. Nako mbali lakini ni sawa tu. Arigidi.
Oya oya, rada mentia hapa nini?
Nimekuletea hapa.
Eh,
Nimekuletea. Unajua huyu mzae?
wapi wapi?
Na huyu? Oh, hujui.
Kuna siwajui, sijaiwa Kemba.
Oh, sasa kitu nimefanya nimekuleta hapa. Una magari zingine uko nazo zenye unakuwa unaendesha?
Hiyo sijui hiyo.
Hauna magari?
Hiyo hiyo si story yenyu.
Najua driver.
Wewe si driver.
Wewe
Wewe sio driver?
Mi ni driver.
si driver,
Anasema hiyo si story yetu.
Wewe ni driver. Mbona unasema sio story yetu?
Mnanijua kama nani?
Mimi nakujua.
wewe ni driver wa gari gani?
Ka nani? Mimi kuna ugari mbwegze. Nacheki. Moja ni ya abiria, baba abiria, moja ni ya maepi. Nacheki.
Na kijana
Na yeye pili.
Mahepi.
Ni matue, ni manini hayo?
mdogo kama wewe umetoa wapi gari?
Anasema yani moja ni ya kubeba abiria na ingine na kuenda, si kama leo umesema mnaenda happy. Yes, sasa hiyo moja ni happy. Yaani wako na magari yani yao moja ni mahappy.
Na inaitwa boxi.
Ni zake hizo gari.
Ambapo sasa hiyo ni yani hiyo ni kisenge ya saizi. Huyu bado ni kijana mdogo.
Ya kusema nini? Anakusema
Inamaanisha nini? Inamaanisha nini?
Box ni nini bro?
Boxi.
Mbili. Unaona?
Mbona nimesema ni mbili.
Mbwegze ni mbili.
Gari mbili
sasa wewe uko na gari mbili, wewe kijana mdogo hivi
Ndio hiyo, ndio hiyo.
ni zako.
ni zako, umetoa wapi gari mbili?
Eh. Hii ni Kanairo, shughuli ni mingi.
Daktari
Anasema
Mengine ndiye haya Kanairo Mbwegzi.
Umetuletea nani hapa?
hapa ni Nairobi, shughuli ziko mingi. Sasa yani anajaribu kusema usijali penye alitoa hizo gari.
Kazi ni mingi.
Mm.
Yes.
Na ni kijana mgani huyu? Ni nani?
Na nikuulize, nani amekupea kazi ya kuinterpret badala amekuwa interpreter?
Na ni nani? Ni nani huyu kijana?
Huyu ndio ako na magari zenyu.
Kijana mdogo tu, ako tu sawa, ni kijana.
Huyu ndio.
Kona gari zetu.
Unaona hizo magari ambayo uko nazo?
Hiyo ni bidii, hiyo ni bidii.
Eh?
Nikiwa
Bidii na magari zako.
Bidi gani na gari ni zako. Nilikwambia naleta mwenye ako na gari.
Ati bidii. Yesu wangu.
Oh, huyu mimi nilikuwa na expect tulete mtu mwingine huyu.
Gari kivyake. Gari gani kivyake?
anafanya nini na gari zetu?
Nilikwambia nakuleta mwenye ako na gari zenyu.
Ati aleta mtu mwingine. Huyu ndio sasa, ndio huyu the driver.
Huyu ndio ako na gari.
Mimi gari yangu na expect iko na mzee kama mimi.
Yako kiaje buda?
Unaona? Unaona mzee?
Na kwani huyu msichana na vijana ama wazee
Hujui hiyo gari ni ya nani?
Huyu alikuwa, unaona huyu alikuwa driver na alirudi tena akapendana na huyu.
achagui? Huyu ni rika yake, ingekuwa tu sawa. Anachukua mume wangu aje.
Sio ni rika ya Eric wangu.
Hii ni rika ya huyo.
Sasa wanashana nini? Sasa gari ambayo ulikuwa unaendesha, kwa taarifa yako, gari ilikuwa ya kijana ya huyu mzee.
Hiyo sijui.
Huyu mwanamke ambaye ulikuwa naye kwa taarifa yako ni bibi wa kijana wa huyu.
Bibi ya kijana yangu.
Hey.
Si ulikuwa unamuona, ulikuwa unaona huyu?
Hai, siji mkemba mimi.
Hujai muona?
Wapi?
Sasa unajua mzee pia hatuwezi muuliza juu mzee hakuwa anajielewa.
Hakuwa anajielewa.
Hey, kumkeba ni kumkeba sielewi makebo.
Anasema lugha yenye uelewi. Anasema hajai muona.
Hatuelewi Makembo.
Anasema hajai muona.
Utaelewa hii ni Kanairo.
Sasa mimi pia sijawahi muona.
Ai, kijana.
Wewe naye huwezi mjua. Alikuwa
Siwezi muona.
Ulikuwa unamjua na alikuwa anakubeba but huwezi jua.
anakubeba. Alikuwa anakubeba.
Juu umetolewa kwa ile vitu.
Unajua sasa hizi pia yeye haizi kubali.
Oh, huyu msichana alikuwa anabebwa na mabwana wawili
Huyu alikuwa driver.
Lakini walikuwa wanalala.
na ni bwana yake bado, na huyu ni bwana yake.
Eh. Huyu pia alikuwa bwana yake.
Unajua Shali? Bro, unajua Shali?
Eh.
Shali ni nani?
Wewe ni mpress kwa kwangu.
Ah, Perez kwa ni nini?
Ah.
Yesu wangu.
Ni rembo yake.
Wewe ni mrembo wa kwangu tangu tukiwa chuo,
Ah.
Ah.
unacheki?
Unasikia?
Eh, danganya
Na
Ndiye anaitwa Perez kwa.
na
alikuwa anawadanganya nyinyi, ulikuwa unajua ni wa huyu bado?
hakuna.
He, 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 he.
Ni bebe.
Anyway,
Lakini si ulikuwa unajua bwana yake alikuwa majuu.
He.
Ndio hiyo sasa.
Ulikuwa bwana yake alikuwa majuu.
Eh,
na ulikuwa bado ulikuwa na yeye.
Hakuwa na
ndio, si lazima
Wewe ndio sasa ulikuwa unangoja mali.
ndio hiyo sasa.
Lakini unajua kijana, mimi ni daktari. Ukinidanganya naona tu unanidanganya. Kwa saizi nimeshaona unanidanganya. Unanidanganya hapa ati hujui huyu mzee na ulikuwa unabeba huyu mzee.
Kivipi?
Mbona unanidanganya?
hey.
Ulikuwa unanibeba kama abiria ama kama nani?
Maybe kama abiria
Kama ulikuwa unampenda Shali, mbona ulimtoroka?
na shughuli.
Ukaona utoroke na magari juu ni mashughuli
Na pesa.
Eh, eh.
na pesa.
Shali mwenyewe yuko wapi sasa hivi?
Unajua pia kila niliona ananyemelea mzae kama niingie kivyangu.
Na si umesema huku unajua mzae umemjulia wapi?
Alianza kuleta mambo, anaanza kujificha ficha. Eh,
Sasa unasikia? Nilikwambia vizuri, ulikuwa unatembea na bibi wa kijana wako.
Sasa
Hey.
Unaona sasa kama huyu pia alikuwa anakubeba na gari.
naye na hata hakuwa anajua nabeba nani.
Huyu lakini si ulikuwa unamuona?
mara moja moja mbili tatu hiyo.
Na mbona ulikuwa unakataa hujai muona?
Mbona ulikuwa unakataa?
Na si unajua hii ni Kanairo, lazima utoke.
Hey, ni Kanairo. Hey, ni Kanairo kweli.
Ufiche fiche bana.
Kama mwanamke anaweza kuwa na baba na kijana yake ni bwana yake.
Daktari.
Tunaweza pata hizo magari.
Kivipi? Kivipi?
Zinataka magari.
Ni zangu, si zenyu.
Tunataka gari zangu. Gari zako ulitoa
Zako.
Ndio.
wapi kijana mdogo kama wewe umetoa gari
Gari sio za.
Ambaye nimekwambia ni Kanairo mzae.
wapi?
Eh, shughuli ni mingi. Hadi unajua hadi mashimo.
Haya.
Sijui, sijui mimi sijui wewe.
Eh, umekaa hii Kanairo, kama hujui mashimo, au umetoka Mshahara juzi.
Haya. Mimi
Sasa
Sasa wewe kijana
nafikiria
unataka kuniambia tuwezi pata magari?
Akaa nani?
Mimi ni daktari.
Eh,
Na mimi napendanga vitu za amani.
eh.
Na usifanye nikufanyie kitu mbaya.
uko na logbook za hizo gari?
Ai, hiyo ni tishi.
Ati mtishi.
Rizy P, huyo kijana ako na kiburi sana. Sijui nimpe discipline kidogo ama sijui nimfanye aje.
Naona hivyo.
Huyu atupatie gari tu.
Unataka aje? Jua hii Kanairo ni vitendo bwana.
Nataka urudishe mali za hawa. Nataka urudishe mali za.
Unasikia nakutishia bado.
Mimi haiwezi nitisha.
Ati Kanairo ni vitendo.
Ni vitendo bwana.
Mimi hakuna kitu naweza nifanya.
Hebu mwambie tujue vile tutapata gari zetu ama tudili na yeye.
Si uonge onge.
Kwani Shali alikuwa na deal mpaka na wezi ama na hata ni gani?
Inakaa huyu kijana mkora.
Hata anakaa mwizi.
Anasema unasikia akisema ati vitendo gani?
Huoni amevaa nguo za wezi?
Huyu kijana ni mkora.
Huyu ni mwizi.
Unajua vijana wa siku hizi, yani vile wako design yani yako tu.
Huyu hata ni mkora tu wa Nairobi.
Ni mkora tu, hata hii lugha anaongea nayo hapa.
Wapi?
Uelewi.
Kanairo, Kukemba,
Hata haogopi.
Bwezi
Bwegzi.
Mwezi.
Huyu ni mkora.
Hai.
Hujaisikia hizo lugha?
Sasa mimi nasikilia wapi? Kijana wangu ako majuu. Si wa huku, si reja reja wa huku.
Afuta kute interpreter basi.
Ah, si reja reja wangu anaongea English.
Huyu kijana yuko rude sana.
Plain English, very
Sasa hii unaona hiyo lugha inasema sasa hizo kisenge za Nairobi sasa za kisasa.
za waezi, za wakora wa Nairobi.
Huyu ni mkora. Huyu ni muniwachie mimi.
Omushadha.
Sasa nikuachie mzee na huyo ndio alikuwa anakusaidia, alikuwa anakubeba na gari.
Ati akuachie mimi?
Huyu sasa anaweza peleka. Daktari ndio.
Ya maneno yako mzae. Ili Kanairo utakufundisha kukaa na watu.
Soja atakuvunja baba.
Unasikia huyu kijana vile anaongea.
Unajua wewe ni mzee mwenye ametrain, sio vizuri yaani ugombana na hawa vijana kama hawa.
Nimekuachia huyu kijana.
Kitu tunataka kwanza muhimu sana, tunataka vitu zenye ulitoroka nazo.
Gari mbili na pesa.
Na pesa.
Hata pesa unaweza ni gari.
Na sana sana kitu tunataka sana ni magari, si gari.
zote tumwachie kitu.
Mko na logbook?
Ndio tunataka pia.
Tunataka utoe hiyo logbook.
Ndio tunataka.
Uangalie hiyo jina ni ya nani.
Ai, hiyo haiwezekani.
Wewe uko na logbook.
Ziko.
Ulisoma imeandikwa nani ama umechukua tu logbook na kuendesha magari?
Hiyo hakuna haja ya kusoma.
Unafikiri gari ni za Shali?
Unacheki. Hakuna haja ya kusoma. Bora ndio inaenda inapita barabarani.
Shali alikudanganya gari ni yake. Uliona jina yake hapo?
Ah, zingine hakuna haja ya kuangalia mzae.
Ndio maana ulimtoroka.
Na umesema ulitoroka juu ya nini?
Mampreso kwangu alikuwa ameanza kumezea mzae, unacheki.
Si ulimpata na mzae?
Na mbona unatudanganya juu Shali alisema ulimwona akijikuna ukatoroka.
Alikuwa ameanza kumezea, alikuwa ameanza kumezea mezea mezea. Unaona? Alikuwa ameanza kumezea mezea mzae. Nikapata conversation yako tenje.
Na Sisali aliniambia vizuri.
Ulimwona akijikuna.
Vile alikuja akakwambia vile alipenya alipata magari, vile alikuwa anajikuna ukatoroka. Sio ni ukweli? Hiyo ndio maana ulitoroka.
Ai, wapi?
Uliona anakufa.
Ukawa sasa maisha yake inaisha.
Ukaona ujisaidie na
Vile alikwambia ati gari yenye uko nayo mwenyewe amerudi. Pesa mwenyewe amerudi.
wenyewe ni sisi.
Eh? Hapo ndio sasa vile alirudi kama ana nini ukatoroka.
Wenyewe ni sisi.
Ai, kutoka vipi bana?
Haukutoroka.
Ulikuwa unafikiria hutapatikana. Si umejipata tu hapa.
Hadi kupatikana si ngori. Unacheki. Hadi mkinipata mtafanya nini?
Oh.
Mzae, uko na nini ya kunifanyia? Tuna siku ulikuwa jeshi.
Hakuna
Ona huyu.
sasa huyu kijana
Kijana wangu usitake kupigwa.
wewe ni usitake maneno mingi. Tupatie magari.
Wewe naona hata hiyo meno yako ni smart na umeumbwa si wa kukasirika kasirika.
Tunapenda hiyo maneno yako. Kaa.
Mzae mwili imeisha.
Hapana.
Oh. Daktari.
Yes.
Atakuvunja.
Sasa nimesema nisidili na yeye.
Sitaki udili na yeye. Unajua mimi penye niko napendanga amani.
Ah.
Mimi penye niko napendanga amani. Kijana, tunataka mali.
Semaje? Hiyo na mpati.
Nataka vitu.
Yaje.
Unanisikia? Nataka vitu. Nataka mali. Utapeleka penye gari iko.
Lakini usimuue daktari, usimuue.
Daktari alisema haui.
Usimuue.
Ah, sasa unajua nataka tu ni mpunish kidogo.
Mimi ndio
Sasa hawezi ongea.
umpanish kabisa.
Hawezi ongea.
Usimuue. Atoe tu mali yangu arudi kwa mama yake.
Unasikia vile mzee anakuambia sometimes unakuwa too caring kwa watu wenye wanaweza kuua.
I'm a mother. I am a mother.
Ametuumiza.
Uchungu wa mwana.
Hata kama hamuui, anampea tu
Usimuue.
Simuui.
adabu.
Nampea tu adabu.
Usimuue. Usimuue. Usimuue.
Kwani tena ameacha kuguruma vile alikuwa anaguruma.
Usimuue daktari.
Hawezi guruma sasa. Unajua lazima mtu ukiona kitu chake ni ngumu, unamfanyia mambo.
Sema tu kijana usiumizwe.
Hawezi ongea.
Sasa tufanyaje kama tutajuaje mali yetu kwenye huko?
Nampea adabu. Nikimponya anatupeleka penye vitu ziko.
Mpatie adabu kabisa.
Unaona?
Anatupeleka penye vitu ziko. Ongea. Ni nini huko unaongea? Kijana?
Nasemaje?
Mbona huko unaongea?
Gari zetu ziko wapi?
Unatupeleka penye vitu ziko? Ah, twende tupeleke. Unajua huyu mzee ni nani?
Kijana wake alikuwa msichana mwenye nilikuwa nakatia toka shule, tangu shule.
Na huyu ulikuwa unamjua kama nani? Hiyo ambaye mlikuwa na msichana. Huyu ulikuwa unambeba kwa hizo magari? Alikuwa kwa dereva wake.
Nilikuwa dereva wake.
Wewe sasa unasikia?
Nasikia hiyo maneno.
Na yeye na bibi ya kijana wake alikuwa anafanya naye nini? Yeye walikuwa wanafanya nini na bibi wa kijana?
Nilikuwa na uhusiano.
Mzee, unasikia maneno?
Daktari tulisema hiyo upande tulisahau, tuliwacha.
Sasa unajua usiotoroke wala usiogope. Naona kama mzee ameanza kuogopa.
Hapana. Mambo imeisha, mambo imeisha.
Mambo ilishaisha. Hiyo tulishasahau.
Tumeisahau.
Sasa wacha kumkumbusha.
Kitu yenye huyu nataka tu yeye pia aseme side yake. Unajua saizi anasema ukweli.
Amesema, lakini mambo ya hiyo uhusiano sitaki kusikia, ni aibu, imeisha hiyo.
Utaki kusikia. Ni aibu.
Yaliisha hayo.
Mzee, tupeleke penye gari ziko.
Tulisameheana.
Tupeleke penye magari ziko. Unajua mtu akiwa na kichwa ngumu, mtu una deal na yeye vizuri.